Max anafunga tu. Stephane Aziz Ki hujui msimu ujao atakavyorudi katika ubora wake, kama atarudi kwenye ubora ule ambao tulikuwa tumemsajili mara ya kwanza wakati anakuja Tanzania, ina maana kuna magoli tutayapata kutoka kwake. Kwa hiyo tumeyatawanya magoli, lakini bado tunaye striker kama Clement Mzize ambaye msimu uliopita ni kama alikuwa chipukizi, lakini ameshapata uzoefu na ubora anao ambao na uwezo wa kumkabidhi majukumu hata kwenye ligi akakupoa magoli. Nisikize vizuri. Kwa hiyo kwenye ile idara ya ushambuliaji huwezi kwenda kuizungumza Young Africans kwamba inabomoka ukailinganisha na ya Madunduka ambayo imeenda kuwaleta kina Onana sio kina nani, wachezaji ambao bado hawana uzoefu na ligi ngumu kama hizi za Tanzania. Wametoka kwenye ligi nyepesi, huwezi kuwalinganisha na Young Africans. Kwa hiyo sisi kwanza tuna uhakika tunaye Kennedy Musonda Guldoza, ana uwezo wa kulisukuma gurudumu vizuri kama ambavyo umeiona fainali ya Azam na Yanga kule Tanga, watu walichukulia masiala kwa sababu Fisto kuwepo, lakini Kennedy akaweza kulimaliza lile jambo vizuri tu kwa urahisi.
Tumalize na hii usajili wa wapinzani wako msimu umeukubali eh?
Yani kwenye watu waliowasajili inawezekana ni mtu mmoja ana uwezo wa kuonyesha kwenye mechi chache, na kama namna ambavyo mwili wake ulivyo una majeraha mengi, ana uwezo wa kuwasaidia kwenye mechi mbili tatu nyepesi nyepesi, lakini kwenye mechi
Wameleta ma MVP kaka. Kiwa unamaanisha nani?
yule Ngoma, nje ya Ngoma sijaona mchezaji mwingine ambaye amemsajili wa maana.
Hata Kram.
Yule ni kama TK Master. Nakupa mimi, labda nyinyi hamjamfuatilia yule mchezaji Kramo. Yule unamjua Antonio Valencia? Staili yake ni ngumu kucheza, yani kwa mchezaji. Mchezaji ambaye anapindua kwa upande mmoja, hawezi kupindulia kushoto kuingia ndani. Yani huwezi kumkompea yule hata na Ambundo. Yule na Ambundo mtu yule Kramo. Mimi nakwambia moja kati ya sehemu ambayo ASEC Mimosas hawajategemea kuuza ilikuwa ni hiyo ya Kramo. Na ilivyotokea ni kama dili la Magwaya kwenda West Ham, mashabiki wanashangilia. Ndio Kramo kutoka ASEC Mimosas kwenda kwa Madunduka. Yani wale ASEC Mimosas wanaona Madunduka kama West Ham wamechanganyikiwa hivi, wanamtakaje takaje Magwaya.
Kwa hiyo
Kwa hiyo dili ikitokea inabidi wauze haraka haraka.
nataka kusema kwamba TK Master hakuwa vizuri, maana umesema kama TK Master.
Na ndio maana umeona katolewa kwa mkopo kule kuja Young Africans, na umeona sisi baada ya kumalizana naye kwenye msimu tumefanyaje? Tumebwagana naye. Ina maana sisi tulikuwa tunahitaji winga hatari zaidi kuliko TK Master. Tumemleta Max ambaye ni hatari zaidi kuliko TK Master, tumemleta Skudu ambaye ni hatari zaidi kuliko TK Master. Yule Kramo yule, mimi nawaambia ni kama Magwaya anavyotakiwa na West Ham.
Shukrani sana God.
Haina noma. Kila